Mtazamaji wa Ayo TV, tupo hapa msikitini maeneo ya Upanga ambapo mwili wa marehemu Mzee Majuto utasaliwa. Na tuko hapa na Joti ambaye ni mkongwe katika game ya uchekeshaji, atazungumzia kuhusiana na Mzee Majuto. Pole sana na msiba.
Tushapoa, nashukuru.
Okay. Unamzungumziaje Mzee Majuto enzi za uhai wake?
Mzee Majuto kwa upande wangu mimi namzungumzia kwenye engo ya kwamba ni mzee ambaye kwa kweli naweza kusema alikuwa ni mtu ambaye anajituma na anafanya kazi yake kwa weledi, na sisi wengine ambao kabla tujazaliwa mpaka tunazaliwa mpaka tunawaza siku moja niwe nifanye kama anavyofanya yule mzee na sikuwazaga hata siku moja kama ningeweza kupata nafasi ya kufanya naye kazi, lakini kutokana na jitihada ambazo zilifanyika katika kazi zangu mimi mwenyewe na mpaka yeye mwenyewe anajua kabisa huyu ni fulani anafanya kazi vizuri.
Okay.
Najivunia vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu pia mzee alikuwa mtu ambaye hana majivuno. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata sisi wengine ambao tulikuwa tunahitaji kupata nafasi hata kufanya naye kazi tuliweza kupata nafasi, na pia alikuwa ni mshauri mzuri kwa vijana kama sisi ambao tulikuwa tunachipukia enzi zile, mpaka tunafanya kazi mpaka tunakuwa na sisi tunaheshimika, tunaeleweka katika jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza sana kwa sababu nasema ni pigo kwa wasanii wa Tanzania na tasnia yote ya sanaa, ni pigo kubwa sana kwa mkongwe kama huyu. Tunaona wakongwe wanazidi kuondoka kwa sababu mtu kama Mzee Majuto, Mzee Small, kina Male Maxi, kina Shalo, wengi wanaondoka, lakini kuondoka ujue wanakwambia kijiji bila wazee, yani ni sawa huko airport unasubiri boti, umeona? Kwa hiyo wazee wanaondoka, kwa hiyo hata kupata ile wasaa, kupata fursa ya kuongea na wazee tunakosa, wazee wanaondoka. Kwa hiyo ni pigo kweli, na tunajua ana mchango mkubwa sana kwa taifa. Yeah.
Okay. Mara ya mwisho wewe kuongea naye tokea ameanza kuumwa akapelekwa India akarudishwa hapa Tanzania, mara yako ya mwisho wewe kuongea naye ilikuwa ni lini?
Wakati yuko hospitalini Tumaini pale.
Okay.
Yeah, niliongea naye, nilienda kumtazama, na hata pia alivyoondoka familia yetu tukazidi kuwapa matumaini kwamba jamani, huyu anaenda India, lakini Mwenyezi Mungu naomba amsaidie arudi salama, aendelee kufanya kazi yake kama mwanzo. Yeah. Kwa hiyo nilionana mara mwisho nilienda kumwangalia pale hospitalini, nilipata nafasi kwenda kumwangalia mimi na mwenzangu Mpoki, ndio nilienda kumcheki pale. Yeah.
Jana tulikuwa ulikuwa pale hospitalini na ulionyesha wewe ni mtu wa karibu sana kutokana na zile picha pia ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo Mzee Majuto alikuwa akiumwa kabla ya kupelekwa India na baada ya kuumwa kutoka India. Unamzungumziaje Mzee Majuto wewe kama Steve Nyerere?
Kwanza alitoa fursa kwa vijana kwa sababu ametuonyesha jinsi gani Majuto ameanza kuact karibia tunazungumza miaka 30 nyuma, na ameweza kudumu na jina lake halijawahi kushuka wala kupanda. Kwa hiyo aligundua umuhimu na nidhamu. Kauli yetu mbiu ya kusema msanii ni kioo cha jamii alikitumia vizuri, na mpaka leo unaona Watanzania wote wamebaki kuwa na masikitiko, na wengine wakimposti, wengine wakilia, na wengine ambao tukuwategemea. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha sisi ambao katuacha kwamba lazima kwanza tuwe na umoja, tupendane, lakini tufike mahali tusifanye hii sanaa kuwa ndo sehemu ya kupigania au kutukanania. Tuifanye hii sanaa kama ajira ambayo mzee wetu alifanya ajira, na leo anaondoka ameacha kitu ambacho kinaitwa King Majuto. Kwa namna moja ama nyingine, mimi napenda sana kumshukuru hilo, na ninaamini katika yale ambayo mazuri ambayo ameyafanya Majuto. Siku zote binadamu wanachukua mabaya ya binadamu, lakini ni vizuri sisi kama wasanii tuchukue mazuri ya mzee wetu ambaye alikuwa anatusii kwamba lazima tupendane, tushikamane, tuwe wabunifu. Hamna sanaa ngumu duniani kama ya comedy. Comedy inahitaji ubunifu mkubwa sana, inahitaji kukaa na kutafakari unatengeneza nini, lakini Majuto hajawahi kuchosha mtu. Majuto akitokeza hapa utacheka. Alikuwa juu kasirika, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ana kila nafsi anaweza akakava. Kwa namna moja ama nyingine tumepotezewa baba ambaye alikuwa mshauri kwenye sanaa. Hii sanaa yetu sasa hivi imelindikana na vijana wengi sana. Sasa kama vijana wengi tunapokosa wazee kutushauri, tutakuwa tunapagalanyika kila siku. Kwa hiyo mimi nasema kusema kwamba Majuto ni mfano wa kuigwa.
Okay. Anko Zumo, mambo vipi?
Salama, hali vipi?
Pole sana na msiba.
Asante, asante sana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wachekeshaji na pia wakawa wameguswa na msiba huu wa Mzee Majuto. Unamwongeleaje Mzee Majuto wewe kama mchekeshaji kwenye tasnia hii ya comedy?
Katika tasnia ya comedy, Mzee Majuto namuongelea kwamba yeye alikuwa mchekeshaji mzuri sana, au alikuwa Mtu ambaye sisi tulikuwa tunamuiga. Kiukweli kabisa hata Maisara mwanangu Mai yule, yeye kila atakapohojiwa anasema mimi nataka niigize niwe kama Mzee Majuto. Kwa hiyo swala hili sisi kwetu limetugusa sasa. Ndio.
Yeye Mai, ulimwambiaje labda ulivyopata taarifa hizi kuhusiana na taarifa za kifo cha Mzee Majuto?
Taarifa nilivyompa Mai kikweli, yani niliongeza kusikitika kwa sababu nilivyofika nyumbani nikamwita Mai, njoo, una habari na Mzee Majuto? Yani kama namuuliza upya kana kwamba Mzee Majuto hamjui. Unamfahamu Mzee Majuto? Anasema namfahamu. Unafahamu kama anaumwa eh? Ndio, na tulikuwa tunasubiri apone tukamfuate eh. Basi Mzee Majuto amefariki. Lakini mimi nilikuwa namwambia kama mtoto tu, lakini yeye alipopokea kama mtu mzima akalia hapo hapo. Kiukweli sisi wote tulilia kwa ajili yake. Sasa imetugusa sana kwa upande wetu.
Tu, pole sana.
Asante sana.
Pengine labda alivyokuwa anaumwa, mlishawahi kupata nafasi wewe na Mai au na mke wako, kwa sababu wote mpo kwenye industry ya uchekeshaji, mlipata nafasi labda ya kwenda kumuona na ukamuelezea Mzee Majuto jinsi gani mtoto wako anamkubali katika kazi ya uchekeshaji?
Hilo jambo ndo lilikuwa mbioni kwa sababu nakumbuka kama mwezi wa pili wakati Mzee Majuto anaumwa na sisi tulikuwa tunamuuguza babu yetu. Maradhi yale yale ya Mzee Majuto kiukweli kabisa. Sasa wakati tunataka tumkutanishe, kwa sababu ilitokea Lilian Kamazima alikuwa anataka atukutanishe naye yule, kutokana na yeye alisema kwamba kwa vile mtoto anataka aonane na Mzee Majuto basi tukutane naye. Lakini sasa kipindi ambacho tunataka kukutana naye alisafiri kwenda India. Tukamsubiri arudi. Alivyorudi tukawa tunasubiri hali yake iwe nzuri kiasi kwamba hata kwa sababu tulikuwa tunaona akihojiwa kidogo kama hayupo sawa eh? Tukawa tunasubiri awe sawa ili tumpeleke mtoto amuone, lakini haikuwa bahati kiukweli. Tulichelewa. Nasema Mwenyezi Mungu hajapanga tukutane naye. Kwa hiyo Mai hakuwahi kukutana na Mzee Majuto.
Pole sana na msiba.
Asante sana ndugu mtangazaji, tumepoa, lakini msiba wetu wote, mimi binafsi nikiwa kama muigizaji na wewe kama mtangazaji, wote msiba unatugusa. Basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amina. Umeonekana ulikuwa kwenye game ya Bongo Movie kwa muda mrefu na huenda Mzee Majuto alikuwa ni mtu wako wa karibu na ulishawahi kufanya naye kazi.
Sana sana.
Ni vitu gani vya muhimu labda huenda ukaviongelea kuhusiana na Mzee Majuto?
Binafsi kama movie sikubahatika kuigiza hata movie moja na Majuto, lakini katika harakati za sanaa tumeshakuwa karibu sana na huyu mzee. Na mwisho kabisa hata katika harakati zangu za uzinduzi kama kule Tanga, alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliwahi kunishauri vitu vingi vya msingi, na mwisho wa siku alikuwa ni mtu ambaye hana ubaguzi mzee Majuto. Kwa upande yeye, kwa sababu alikuwa professional yake ni comedia, lakini still alikuwa anadili na hata na sisi tunaoigiza serious. Na ndio maana hata mwenzetu msanii kama JB aliweza kumshirikisha katika movie za serious, lakini mwisho wa siku tuseme kwamba Mungu amempenda zaidi, ni kumwombea tu dua. Naam.
Okay, tokea ameanza kuumwa Mzee Majuto, alikuwa hapa Dar es Salaam na baadaye akapelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi. Je, ulishawahi kupata nafasi ya kwenda kumuona akiwa hospitalini na ukazungumza naye?
Bahati mbaya hicho ndio kwa kinaniuma sana kwa sababu nilikuwa niko nje ya nchi. Najua kidogo sasa hivi tuko katika nchi nyingine huko, lakini nilikuwa nafuatilia taarifa zake kwenye mitandao na roho ilikuwa inaniuma sana. Kwa sababu unajua mtu ukiwa naye karibu alafu unajua uko mbali, unasema utampata vipi ule mtu kuweza angalau kwenda kutoa ushirikiano wako. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu niko Tanzania ndio limetokea hili, na mimi nikasema kwa hali yoyote, pamoja na ratiba ambazo zimeingiliana, lakini nikasema lazima hapa nikamzike mzee wangu. Maana Majuto zaidi ya msanii anakwenda kuwa kama mzee kwangu. Kwa hiyo nikasema kwa hali na mali najitoa kwa hali zote kuhakikisha kwamba nashirikiana na wasanii wenzangu tunakwenda kumhifadhi mzee wetu nyumbani Tanga.
Okay. Okay, habari yako?
Nzuri.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Okay, wewe ukiwa kama mmoja wa madirectors na actors pia at the same time, unaongeleaje msiba huu wa Mzee Majuto?
Msiba wa Mzee Majuto kwa kweli kuna mambo mengi ambayo unaweza ukasema, na ukianza kumwongelea Majuto unaweza fikiri unaweza kuongea kwa siku nyingi sana bila kupumzika. Nachoweza kusema alikuwa legendary, sote ni mashahidi. Tumeanza kumuona Mzee Majuto akifanya kazi kwa kiwango hicho alichokuwa nacho tangu wengine hawajazaliwa na wengine wakati tuko watoto sana tunasoma. Tunamuona Majuto na kina marehemu Mwanachia wanafanya hizi kazi na wengine wengine. Kwa hiyo walifanya kazi nzuri sana ambayo kwa kweli sidhani kama atatokea msanii wa Bongo Movie ama msanii yote anaweza kafikia kwa kiwango kile. Amefanya kazi kubwa na tunamuona mzee mpaka vile anaumwa bado aliendelea kufanya kazi. Alikuwa na muendelezo, sio mtu ambaye anakata tamaa. Ingawa ingekuwa msanii wa kawaida kijana, unamuona leo anafanya sinema, kafanya sinema mbili na yeye anaandika kwenye Instagram kwamba ni eti nimestaafu. Lakini tumemwona Majuto mpaka mauti anamkuta Bado alikuwa anafanya kazi za sanaa. Ni hivi tu baada ya mwaka mmoja hivi kwenda hospitalini India alipopelekwa na serikali kutibiwa, ndo kidogo alipumzika na alishauriwa.
Okay.
Lakini otherwise Majuto angeendelea kufanya kazi mpaka leo. Ni mtu ambaye kwa kweli anajitoa sana, alikuwa anafanya kazi. Kuna kipindi alikuwa anaumwa sana na no, kuna kipindi alisafiri, alikwenda kuhiji Maka, alivyorudi aliamua kuacha kuigiza, lakini tulimuomba Majuto aendelee kuigiza. Kwa kweli ni mzee ambaye amefanya mambo mengi sana hii tasnia ya filamu, na tuna deni naye, hatuna la kumlipa. Tunachoweza kusema ni kumwombea tu aweze kufika salama katika safari yake ya mwisho.
Okay.
Na pia nikiongea pia kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya mzee Majuto, tunachoweza kusema kama kamati, kwa kweli tunaona tunatakiwa tumsindikize mzee Majuto katika kwa kile ambacho amekifanya. Ndio maana tumejitahidi na pia tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali. Tumeona serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetoa mabasi, tunaona watu binafsi wengi wametoa mabasi. Kwa kweli ni faraja kubwa kwetu, na tunaishukuru serikali kwa kuanza kumtibu tangu hatua ya awali ya kumtibu mzee Majuto. Hiyo ni faraja kubwa sana kwa wasanii.
Okay.
Kwa kitu kikubwa cha kujifunza kama wasanii pia, tunatakiwa tufikirie katika mambo mawili. Moja, tujitahidi kuwekeza katika bima za afya, ni muhimu zaidi. Tumeona Majuto alivyokuwa anaumwa mpaka serikali ingia kati ndio amepata huduma. Lakini sisi tuko hai, kuna kitu cha kujifunza hapo kwamba tuwe na bima za afya ambazo zitasababisha tunapoumwa tuweze kufanyaje? Tuweze kutibiwa. Kwa na tunategemea kutoka hapa tutaelekea hapo Karimjee kwa ajili ya shughuli za kuaga. Viongozi wa serikali mbalimbali wataanza kuwasili kuanzia saa 8 kasoro pale Karimjee.
Okay.